Yuna haki. Tenda haki uvune haki. Mungu ni wa haki na anapenda haki. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 7, watoto wadogo, mtu na asiwadanganye, atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Amina. Tenda haki utapata haki. Na kama umedhulumiwa mambo yako, vitu vyako, endelea kufanya haki kwa sababu utazalisha haki. Usitende dhuluma, utazaliwa dhuluma kwako. Mungu ni wa haki, atakupa haki. Mwamini katika jina la Yesu. Ninakuombea wewe uliyedhulumiwa na ambaye unafikiria kutenda dhuluma, sasa vunja hayo mawazo, futa hayo mawazo. Bwana Yesu mbariki na kumsaidia huyu mtu, mlinde ili afanye yaliyo ya haki yanayokutukuza. Na ninaikemea roho ya dhuluma. Ninakuomba uwajalie nguvu na ushindi waliodhulumiwa, mashamba, viwanja, nyumba, fedha, mali na chochote walichodhulumiwa. Mungu wa haki, naomba uweza wako kawapatie haki yao kwa jina la Yesu, wapate haki zao, wapate haki zao. Bwana wafanikishe, Bwana wavushe, hila za adui ziharibike kwa jina la Yesu. Mungu wa haki yote, naomba watazame watu wako sawa sawa na Isaya 54:14, atathibitika katika haki, tutakuwa mbali na kuonewa. Ninaomba watu wako wakapatiwe haki zao, watoto, vijana, wazee, kwenye ndoa, kwenye familia, kwa jina la Yesu. Naomba ikawe kwa utukufu wako Mwokozi. Amen. Bwana Yesu akubariki. Amina.